Stronger Together. Ndugu zanguni, hii Stronger Together tunatakiwa tuistrongishe kweli kweli. Vita ni vikali. Na mimi namshukuru Mungu, nilikuwa najiuliza, hivi inakuwaje tunasigizana wenyewe kwa wenyewe? Inakuwaje? Kumbe tuna mamluki wamepandikizwa na watesi wetu, na sasa hivi wanaondoka, si ndio? Kwa hiyo Stronger Together itakuwa imara kweli kweli. Na sisi tunamwambia msajili hawezi kuhangaika na nguvu ya umma, atashindwa. Hawezi kuhangaika na haki, atashindwa. Ataifuta Chadema leo kwa sababu ya mamlaka alionayo, lakini Chadema iko mioyoni mwa watu. Anatakiwa alijue hilo. Chadema haipo kwa bahati mbaya, bali kwa ajili ya kupambania maslahi ya watu, ambayo ndio tuko sasa hivi tunamwambia hivi Samia na serikali yake, mama, hizi sheria zetu za uchaguzi haziko sawa. Chama chochote cha siasa, serikali yoyote ni kwa ajili ya kulinda, kutetea maslahi ya watu. Hauwezi kulinda na kutetea maslahi ya watu kama hakuna uchaguzi huru na haki, kama hakuna uwazi kwenye uchaguzi wetu na kufuata sheria. Haipo. Sheria zetu za uchaguzi zinampa mamlaka mtu afanye anachokitaka yeye na asifanye chochote. Alafu unaenda kuongoza public interest, unaenda kuongoza maslahi ya watu. Hiyo inakaa sawa sawa? Kwa hiyo tunaenda Stronger Together kuhakikisha tunazuia uchaguzi endapo watapaza shingo. Endapo watapaza shingo kwamba hatutaki reforms, tunaenda kwenye uchaguzi. Na sisi tunawaambia hii nchi sio yao. Sio yao peke yao, ni ya kwenu, ni ya watu. Kwa hivyo tunahitaji kuheshimiana. Tunaenda kwenye uchaguzi tuhakikishe kila mmoja yuko accountable, awajibike. Tunaenda kwenye uchaguzi tunataka uwazi. Tunaficha nini? Tunauza bangi? Unataka wakala asiingie na simu? Unaficha nini? Unataka unajua kanuni sasa hivi zinasemaje? Kura zitahesabiwa kwenye senta moja, aidha kama ni diwani ataenda kuhesabia kwenye kata fulani ambao watachagua wao. Alafu matokeo not kwenye mtaa, not kwenye mtaa. Kura zinapigwa kwenye center, kwenye kituo. Lakini matokeo yako ya ule mtaa kwamba umeshinda kwenye hiyo center itapelekwa sehemu, wataenda kuhesabu, alafu watawarudishia kuwabandikia pale kituoni. Yes, wanaficha nini? Wanataka nini? Nia gani hiyo? Ndio ilivyo. Na huna cha kumfanya kwa sababu ndio wameamua. Ndio hiyo sasa. Yaani kwa mfano mbunge, zitachukuliwa kura zote na masanduku yote yatapelekwa sehemu, wataenda kuhesabu. Badala ya kura kuhesabiwa pale pale kituoni, waseme Salma Kasanzu kapata kura hizi, fulani kapata kura hizi. Vijumuishwa senta zote, mwisho wa siku jimbo yafu itolewe nani kashinda. Ndio tunavyotaka. Wenyewe wanataka kufumba fumba macho, kufumba fumba vitu. Unafumba fumba vitu, hii ni familia yako. Hii ni familia yako. Unaongoza nchi. Unaenda kuongoza watu. Na mimi leo nataka kuambia kwa nini tunasema no reform no election. Kwa nini tunasema no reforms no election? Nchi hii Tanzania ni democratic. Ni nchi ya kidemokrasia. Demokrasia maana yake ni utawala wa watu kupitia wawakilishi wao ambao ni watu. Yaani sisi sote leo badala ya kuwa viongozi wa serikali za mitaa, tunamchagua kaka yangu hapa ndio anakuwa kiongozi wetu, anatuongoza pale mtaani kutuletea maendeleo na kusimamia mambo yetu, kutuwakilisha. Sisi wote badala ya kwenda halmashauri pale kumsimamia mkurugenzi na kodi zetu na tozo zetu, kupanga miradi ya maendeleo, tunamteua diwani. Tunamteua mtu, Tunayemwamini, tunamwambia wewe nenda kakae pale na mkurugenzi, mtuletee maendeleo. Sisi sote badala ya kwenda bungeni, kwenda kuisimamia serikali, kwenda kuishauri serikali na kwenda kuiangalia serikali utendaji wake, tunamteua mtu mmoja, tunamchagua mbunge. Anaenda pale bungeni kuhakikisha anaisimamia serikali katika utendaji wake na kuishauri na kututungia sisi sheria zitakazotunufaisha huku chini. Leo hii yanafanyika. Viongozi wote hao wanachaguliwa na dola. Na wanachaguliwa na dola kwa sababu gani? Wanachaguliwa na dola kwa sababu ya kutengeneza ka chain, kamnyororo, kakusikilizana. Yaani jambo likianza juu linateremka very smoothly mpaka chini. Hamna atakayelipinga, kila mtu ndio mzee. Mama kaupiga mwingi. Mpaka chini, mpaka mtaani. Alafu tukirudi mitano tena, kwa sababu wanajua hukumchagua na hautomchagua, atachaguliwa. Dola itamchagua na itamrudisha pale. Ndio mnavyotaka wananchi. Tutaenda hivyo? Mtu yeyote mwenye akili timamu hawezi kwenda hivyo. Haiwezekani. Hakuna uongozi wowote usiokuwa na accountability, transparency na rule of law. Haipo. Uwajibikaji, uwazi na utawala wa sheria hayupo. Hata wewe una kabiashara kako hapo leo dukani kwako, umemwajiri kijana, akikuibia, akifanya chochote ambacho sicho, unamfanya nini? Na anatakiwa alijue hilo, si ndio? Sasa sisi nchi yetu, iba utakavyo, fanya utakavyo. Wewe yani kama ni mtumishi wa umma, utakachofanya ni kuhamishwa. Ulikuwa Mwanza utapelekwa huko Serengeti au Mafichoni, huko ndio adhabu inayotosha. Yani mtumishi wa umma ashtakiwi.